Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, na karibu kwenye Mwanaspoti hapa ndani ya IQRAFM 95.0. Ni Jumamosi ya tarehe 7 mwezi wa 9 mwaka 2024.
Naam. Naam. Naam.
Jumamosi tuliyoikadiria, tuliyoingojea kwa muhimu sana, na pia ni Jumamosi ya kwanza ya mwezi huu, na siko peke yangu studioni hii leo.
Ndio.
Mimi ni Abdulhamid Suleiman. Leo niko kwenye spoti, nakuaga na show mingi huku, lakini kwa mara ya kwanza kabisa nikikujia hewani.
Kwa mara kwanza wakili umeingia kwenye sport, kwa mara ya kwanza wakili. Yaani leo usingeingia sijui kungekuwa vipi. Maana ni bonge la show, show la kibabe nani.
Manake siko peke yangu, nina Sakabinyo.
Fundi wa mpira Sakabinyo ndani ya nyumba.
Sasa wewe ni fundi wa mpira kushona mpira, fundi wa mpira kucheza mpira.
Yaani kwa wale waliobahatika kuniona wakati huo, wakati wa nyuma waliobahatika kuniona nikicheza, walienjoy.
Kijana wa miaka 19 anasema miaka hiyo. Karibu sana kama umekaa kitako kando ya redio yako ama unatutazama kupitia mitandao ya kijamii ya IQRAFM 95.0.
Naam.
Karibu sana, na show ya leo ni show babu kubwa, ni show kubwa. Tuna mgeni
Ndio. Lakini labda ni kitu kimoja. Sababu ni show kubwa na mgeni tumemhype tangu wiki imeanza na nini.
bana, mwezi tangu mwezi jana.
Labda kabla tujaanza, kwa msikilizaji yeyote ambaye kwamba anategea 95.0 sasa hivi, tufahamu ya kwamba kiza ni mwangaza kwa mtu aliyekuwa gizani.
Ndio.
Ukitaka kumpa mtu mwangaza, mtu kwamba yuko gizani, basi usimwashie taa, ila mzidishie giza ndio mwangaza wake.
Ndio.
Na la mwisho tufahamu ya kwamba mwasha taa mwezini, basi jua kwamba ni hasidi ya mafuta yake.
Ndio.
Kwa hivyo nyota inayong'aa zote itabaki kung'aa. Hata watu wakawa na husda na fitina na nini na nini, nyota kung'aa itabaki kung'aa.
Aha.
Ndani ya nyumba leo na fundi wa zamani wa AFC Leopards Saad Musa Mugabe, the only 14 Kenya.
The only 40 in Kenya, Abdalla Asad Musa Mugabe.
Only 14 fundi wa kabani. Tukiongelea mafundi watu wanaojua mpira.
Yeah.
Mimi kitambo nilikuwa nikijua kina Jamal Mohamed Malo, kina Crispin Odula, Armando Siako, lakini sikuwahi kujua kuna mtu anaitwa Saad Musa.
Kweli. Hukuwahi jua.
Kuna siku nilikaa Nyayo Stadium, nikasema kweli kuna watu wanajua mpira. Yaani kuna watu, yani Kenya bahati mbaya, Kenya bahati mbaya.
Nyumbani kwa AFC. Uko Kenya kibahati mbaya.
Wao walikuwa ni Ulaya, kuzaliwa Ulaya wapi, Spain wapi.
Na mimi nilijua tu jinsi ulivyoanza na hizi methali mingi za nyota kung'aa mara mwezi, nikajua leo ndo amepata siku ya kutumia methali zake.
Aliyepewa akapewa. Msikilizaji kokote ulipo, basi ndani ya nyumba tuko naye Saad Musa, tutakuwa na mengi ya kuzungumza naye, historia yake, mahali alipotokea, mambo ni mengi. Tunafahamu kwamba mastaa wanapitia mambo mengi sana, lakini mwenyewe ni very humble, ni miongoni mwa watu ambao kwamba ni humble sana kwa muda wote, wakati wote mtu anaweza ongea naye Instagram na nini, lakini
Kweli. Sana sana. Instagram kwanza, Luku ndugu anatupigia.
mwanzo hapo kwa Luku leo. Sijui kwa nini ile kuna gram fulani ya post mastaa wanaopiga luku duniani. Sijui kwa nini Saad Musa hajajiinvolve sana kitu kama hicho.
Lakini yeye ndo anatuwakilisha sisi kama Kenya.
East Africa, Afrika mchezaji anayepiga luku, na mimi naongea live mbele ya media hii ya IQRA. Saad Musa anapiga unyama.
The only 40.
Watu wakubali wakatae. The only 14, watu wakubali wakatae. Mimi nasema live kabisa.
Inatosha.
Anayekesi na mimi anitafute.
Karibu, karibu, karibu Asad Musa Mugabe.
Asante sana Abdul.
Naam.
Assalamu alaikum.
Salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Tunafurahi kwa kuwa umeweza kufika IQRAFM.
Furaha ni kubwa.
Mimi pia ninafurahi kujua leo ni Abdul, namuona leo Sakabinyo.
Naam. Naam. Naam.
Bana, karibu hapa ndio sport ilipo. Mipira tu ndio tumekosa, lakini unaona eneo lilivyo dogo hapa, tungeanza kukanyaga ngarambe, lakini tunashukuru sana umekuja.
Ndio. Furaha.
Unajua Wakenya tu kwa ujumla wanaomjua Abdalla Asad Musa Mugabe.
Naam.
Kujua majina ya mtu ya watu wengine ni furaha.
Furaha.
Ni mzaliwa wa Mumias, tunajua jinsi tulivyo. Mzaliwa wa Mumias. Lakini tukiangalia safari yake ya mpira au safari yake ya talanta,
Ndio. Ndio alipoanzia na nini.
ni safari ambayo kwamba sijui kama huu muda utatosha. Ni safari ambayo kwamba nashangaa kwa sasa waandishi wa vitabu hawajaiandika bado.
Safari ndefu, ndefu, ndefu.
Sijui safari kubwa mitaa iliyotoka.
Safari kubwa na kulingana na mitaa aliyotoka. Unajua mitaa inaangaliwa sana. Kuna mitaa ukiambiwa mtu ametoka mitaa fulani unashtuka.
Mitaa kweli kabisa.
Kibera, Majengo, Kayole. Yaani kuna mitaa ukitajia afu ukiambiwa ndo master sasa, huo ndo huo anapiga mambo yake na nini, Mungu amebless. Au unajua amepitia vitu vingi sana kufikia hatua zake.
Kweli kabisa, lakini
So ni historia ndefu kwa msikilizaji, nafikiri naomba utegee kwa kutulia.
akae kwa kutulia. Hii ndio unasikia kama mkao wa kula sasa.
Saad Musa leo kwa mara ya kwanza, ndio. Saad Musa, hii ni mara ya kwanza umejoin IQRAFM ama ulishawahi itwa labda penginepo? Maana imeanza kitambo IQRAFM.
Ndo mara ya kwanza.
Ndio mara ya kwanza.
Ndio mara ya kwanza.
Hey, only first time. Guess who's on air?
Naam. Okay.
Sakabinyo on the ones and twos.
Yeah.
Naam.
Na Musa, labda kwa dakika moja tu mbili au tatu. Mimi sijui yani historia yako, sijui tukupe dakika ngapi, lakini kwa kifupi tu yani wewe ungependa kujiintroduce kivipi kwa msikilizaji ambaye kwamba hajawahi kujisikiza yani?
Tatu. Yaani kiufupi Saad Musa, yani kwa dakika 3 zisizozidi 4 ama 5, Au ni utueleze historia yako, ulipozaliwa, wapi, wazazi, maisha yalipoanza, mitaa imekuwaje na nini, kwa dakika kama 4 ama 5 hivi zisizidi. Kwa hivyo utuelezee kwa kina, kwa sababu watu wengi wanamfahamu Saad Musa tu nje nje nini, kupiga luku nini.
Pale attacking midfielder pale katikati basi.
Unajua watu wengi hawajui behind the strong bars of penicillin ulipitia nini huko nyuma, mpaka leo jina la Saad Musa limesimama.
Kweli.
Kuna wachezaji wakubwa sana nchini Kenya wanamheshimu Saad Musa, Victor Mugo Biwanyama, kina McDonald Mariga, kina Jamal Malo.
Kweli.
Mimi nimepatana na post ya Jamal Malo kwa mara ya kwanza, ameandika football made in Kibra, afa amesimama na mwamba wa soka Saad Musa.
Hata mimi nimeona football made in Kibra.
Jamal Malo mimi ni fundi nikimwona ni wakati wote, lakini ile heshima anampa Saad Musa. Kwa tunataka kujua heshima kabla ifike heshima ya Saad Musa. Saad Musa ametokea wapi, ameanzia wapi, mazalio yake, kila kitu kwa dakika 5 Saad Musa.
Ndio. Kweli.
Bismillah.
Naam.
Saad Musa amezaliwa Mumias.
Ndio.
Nimeishi sana na nyanya yangu sababu mama aliponizaa hakukaa sana home, akakuja Nairobi.
Ndio. Okay. Ndio, ndio.
Alafu alikuwa na mtu mwingine.
Okay.
Hapo ndo tukaanzia safari Mia Sugar nini, so tulikuwa tunafunga shule tunakuja Nairobi.
Naam. Naam, naam.
Tukaanza hizi ma under 14, under 17.
Naam, naam. Mhm.
So ilikuwa kila nikifunga shule nakuja kwa mother, kila nikifunga shule nakuja kwa mother, na hapo ndio safari ilipoanzia Makina United hapo Kibra.
Ndio. Ndio.
Nadhani mnajua Makina.
Makina tunajua.
Yeah.
Makina yo, Makina yo,
Makina yo.
Lakini sasa wakati huo kulikuwa na changamoto kibao.
Ndio, ndio.
Ndugu zangu tulicheza nao wengi wamefariki sababu ya mambo mengi ya mtaani.
Okay.
So mother saa zingine alikuwa ananiambia, anakataa nisiende nicheze mpira.
Okay. Ndio, ndio.
Kweli.
So makocha wanakuja wanaongea naye, mpaka wazee wengine wanamdanganya kuna safari ya kutoka nje, wacha tu aje acheze nini.
Okay, ndio ili mradi nipate nafasi. Ndio.
So muda ukifika narudi nasoma. Alhamdulillah nikafika form 4 huko huko, maana mother alikataa kabisa nisomee Nairobi.
Okay.
Aha.
Form 4 nimemaliza hivi pap
Kwa hivyo hiyo primary yote ilikuwa Mumias.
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 Okay.
Mashallah.
So siwezi kataa Mumias ndo kila kitu, na nashukuru sana Mwenyezi Mungu aliniinua kutoka kwa hiyo jamii.
Okay.
Juu kulikuwa na watu wengi sana wanajua mpira Mumias, wale nimekuwa nao nini. Unfortunately vitu hazikukua juu Kenya hata nyinyi wenyewe mnavyoona lazima ukuje Nairobi ndio.
Ndio. Ndio ufungukiwe
Na mimi nilikuwa na bahati familia yangu wengi walikuwa
Ndio, ndio. Kweli, kweli, kweli.
Nairobi.
Nairobi.
Kweli.
So after hapo na nilimaliza form 4, kulikuwa na tournament Arusha
Naam.
Ndio.
inaitwa Rolling Stone.
Rolling Stone. Okay.
Kulikuwa na Azam, timu za Burundi, timu
Okay.
Ndio, ndio.
nyingi nyingi tu.
Aha.
So sisi tulikuwa tunawakilisha kama Kenya.
Kama Kenya.
Okay.
So tumekaa mtaani tu hivi, ni aje sad kuna tournament. Tukachukuana hivyo hivyo tu, twende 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 twende. Na nadhani kila Mwenyezi Mungu ndo anapangaga kila kitu.
Na, na, na.
Kweli, kweli.
So sisi tulikuwa tumechukuliwa ile, nyi twendeni tujaze namba tu basi.
Ndio.
Bas Kenya ionekane kwenye
Iko represented.
Okay, okay.
Ikakuja ile vetting, ikapatikana kuna watu ambao hawawezi cheza tournament,
Okay.
kweli.
maana ilikuwa under 20.
Oh.
Umeona? Sasa hiyo sina passport nini, nikachukua temporary haraka tukasafiri.
Kweli. Ndio, ndio.
Vetting ikafika Arusha nini, kuna watu waliondolewa kucheza.
Ndio, ndio.
Ndio.
So si tukapata chance ndio hiyo.
Okay.
Alafu shuleni ilipata pia nimecheza cheza, nimerudi mtaani ma tournament kibao za maanda.
Okay, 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 okay.
Kweli.
Na tulikuwa timu inaitwa Olympic Talented.
Olympic talented.
Okay.
Hapo kulikuwa na wachezaji wazuri.
Aha. Ndio.
Okay.
Tukaenda Arusha, tukafika paka quarter, cheza na Azam, katufunga mapenalti.
Okay. Okay. Okay.
Tournament ikaisha ile, unajua tournament imeisha,
Tournament imeisha,
Tournament imeisha, ndio.
mimi narudi mtaani.
ndio.
Sasa mtaani hapo ndo unaanza kuona maisha sasa. Hustling, tizi nini, ball ball ball. Kila saa ilikuwa ball.
Kweli.
Kweli, kweli, kweli.
Hata ufikiri kula.
Kweli.
Ni ball tu. Juu mtaani pia tuko hivyo luxurious, kuna food asubuhi saa 7 jioni hapana.
Aha.
Kidogo naambiwa ni aje Azam wanataka mchezaji fulani.
Mchezaji.
Nilikuwa nimevaa namba 5.
Okay.
Wanataka namba 5. Tulikuwa na striker fulani anaitwa pia Msaja, alikuwa anaenda Mtibwa.
Oh, Wakenya pia huo.
Alafu wa Kenya.
Naam.
Alafu imepata wakati huo ndio Tanzania inasisitiza lazima kukuwe na under 20 kwa kila timu.
Okay, okay.
Aha.
Basi ndio hivyo, timu ilikuwa inaitwa Kibra United.
Okay.
Coach akaongea na coach wa Olympic Talented.
Ndio.
Olympic Talented ikakuja, ni aje Sad, ni aje wasee, lazima mkuje na 50 bob ya kuchangia fare ya Sad kwenda.
Okay.
Aha.
Kila mtu alikuwa anakuja na 50 nini,
50 bob yani.
Mashallah, mashallah.
fare ikajaa ya kwenda Dar.
Yeah. Solidarity forever.
Manze.
Ndio hao watu wangu pia.
Ndio, ndio.
Alhamdulillah ikajaa ticket nini, nikafika Dar.
Tulikuwa na Shikanda Ibrahim, pia alikuwa mchezaji wa Azam, so alikuwa accommodation alikuwa anapewa.
Okay.
Kaenda trials ya watu 500. Yani kila kitu ni God.
Ni God.
God alikuwa amepanga.
Kila kitu ni kwa
Ndio, ndio.
Niko trials the second day, groin zote zimetoka.
Mm. Mm.
Sijazoea kucheza tough, Azam ndo ameweka tough, tough ni mpya nini, ni mzito.
Oh, wakati ulikuwa mwaka gani labda Saad Musa Mugabe wakati
2012, 2010.
2010?
2010.
Oh, okay.
Aha.
Ndio.
Alhamdulillah tukabaki 250, tukabaki so mpaka mwisho tukabaki 20.
Mhm. Mm. 20.
Una survive tu.
Alafu hao 20 uzuri ya under 17 ya Tanzania ilikuwa imeitwa national team.
Mm. Mm. Okay.
Aha.
So wachezaji wengi wa Azam wakaondoka. So
Kweli.
Oh, wakati nao nini kweli?
si tukabaki tukatrain nao nini. Sasa siku ya mwisho kama ndio ya trial tukaenda kucheza na hiyo under 17.
Ndio.
Ndio.
Mimi nikapewa kama niliingizwa tu ile wewe ingia ucheze.
Onja onja bora.
Alafu kulikuwa na rival fulani ya coach Mwindi wa Azam na coach wa mzungu wa national team ya Tanzania Serengeti.
Ndio.
Oh, okay.
Aha.
Ndio.
Nikaingia nikampa jamaa pasa akafunga.
Mm.
1-0 ikaisha.
Mhm.
Basi hapo hapo ni aje kesho njoo na vitu zako. Nikamwambia mimi sina vitu, mimi niko hivi.
Mimi niko penye
Ushafika.
Mimi nishafika.
niko, yaani mimi nimefika, niko kwenye safari.
Ndio safari ikaanzia hapo.
Okay.
Timu yetu ya under 20. I think ilikuwa Golden Generation.
Mm. Naam.
Kweli.
Kuna kina Manula, Msuva, Shabalala.
Okay. Oh, kwa hivyo kipindi hicho ndo kina Aishi Salim Manula Tanzania One.
Wanatuana ibuka.
Okay.
Tulikuwa na mastaa wengi sana saa hii.
Kwa hiyo tuseme ni kwa hivyo ni watu ambao sasa wanatamba sasa hivi kwenye NBC Premier League, ni watu ambao mmecheza nao binafsi.
Nimecheza nao
Naam, sawa, ndio.
Ah.
na ilikuwa poa sana.
Okay.
Nashukuru mpaka 2013.
Mm.
Kuna time watu washakuwa watu wazima na mpira unafaa ulipe.
Kweli.
Ndio.
Kuna kocha alikuwa anaitwa Stewart akamwambia Abubakar Bakhresa, vipi wadogo washakuwa wakubwa, nunua timu Zanzibar sababu una uwezo.
Mm. Ndio. Mm.
Sababu una uwezo wapeleke Zanzibar wacheze Zanzibar Premier League.
Mm. Okay.
Ikaleta magumashi kibao nini nini.
Okay.
Kocha kaondoka.
Mm.
Tukakaa kwa tupandishwe timu kubwa.
Ndio.
Mm.
Kidogo unaona mambo hayaendi sawa.
Okay.
Kweli.
Kuna mtu sio mzuri lakini unaona yupo pale.
Ah, ndio.
Hapo ndio unaona kuna kina Msuva wakatoka wakaenda Moro United, kina Shabalala wakaondoka.
Oh, Msuva mmoja wa Taifa Stars. Naam.
Yani watu waliondoka ondoka.
Okay.
So si tulibaki, mimi nikaona hapa ni kama sioni future.
Mm. Ndio.
Kuna asubuhi moja nikaamka nikamwambia coach, mimi naenda home.
Mm.
Vipi nini? Akamwambia acha mimi niende nyumbani.
Mm.
Nyumbani nikarudi kweli.
Nairobi sasa.
Na mwanangu mmoja hivi tukafungua duka ya kuuza viatu.
Ndio.
So mimi nikaanza kwenda Gikomba.
Ah, kwa hivyo hii shughuli Saad Musa ameanza kitambo.
Hii shughuli ya viatu ndio ilikuwa inahitaji shehe.
Okay.
Sasa mpira ikakuwa kama part time.
Naam. Okay.
Sasa time hiyo pia Olympic Talented ilikuwa imeingia Division 2.
Ndio.
Nacheza, nauza, nacheza, nauza.
Mm. Mm.
Sasa kuna jamaa fulani anaitwa Malik.
Ndio.
Oya vipi wewe unakaa unauza uza nguo City Stars wanafanya trial, shika viatu enda trials.
Oh, okay.
Ilikuwa siku ya mwisho ya trials.
Naam.
Mimi nikaamka tu ndio hizi City Stars moja, kulikuwa na coach mzungu.
City Stars moja ya Kawangware. Aha. Mhm.
Basi nimeenda trials pale nini.
Mm.
Walikuwa za 11 aside. Sisi tupo nje tumewarm tunaangalia tu.
Okay.
Sasa corona juu sasa mimi nimekuja huku kufanya nini?
Eh.
Nikapewa chance ni dakika za mwisho.
Mm.
Basi ndio hivyo kocha akaniambia njoo kesho.
Eh.
Hivyo tu Allah siku zote.
Hivyo. Yaani safari yangu ni Mwenyezi Mungu na sijui yani.
Mm. Kwa hiyo kama Mwenyezi Mungu tunajua Allah ndo ana bless na nini, lakini technical ability ya Saad Musa Mugabe inaingiliwa vipi technical ability yake mwenyewe kama Saad
Ehe.
Yaani mimi mwenyewe nilishtuka, ndio siku ya mwisho ya trial nasainiwa saa 6 ya usiku.
Mm. Mm. Mm.
Na Azam wamepigiwa simu watume release.
Masha. Naam.
Ndio.
Uzuri kulikuwa na manager alikuwa ananielewa nini.
Anakuelewa, naam, mashallah.
Ehe.
Nikamwambia mtaani maisha magumu nini, mimi siwezi kaa tu ati.
Mm. Ndio.
Bana. Nini katumwa release ka sign City Stars, ndio hapo safari ya Kenya Premier League ikaanza.
Mm. Mm. Mm.
Nairobi pale Nairobi City Stars 2015 nadhani.
Nairobi City Stars 2015.
Naam.
Na labda msikilizaji anayekusikiza labda wanajua, unajua kila mtu akiona Saad Musa anaenda anaangalia pale mtandaoni nini nini. Kuna hii Saad Musa only plays with the right foot. Is it right?
Hamna.
Kwa hivyo sasa mimi niliona.
Mi mguu zote niko sawa.
Uliona?
Niliona hiyo right foot nikasema hapana bwana, haiwezekani. Musa yupi? Mimi niko sure ikija kwa kushoto itaelekezwa vilivyo.
Kokote kokote.
Inaenda. Mi nashukuru Mungu, ability niko nayo nacheza na mguu zote.
Aha, hiyo tutawapigia simu hawa watu walioandika Saad Musa ni wa right, tuambiwe warekebishe.
Lakini sijui ni mabloggers huwa wanaandika hivi vitu kwa sababu kuna vitu vingine.
Unaona kuna kitu fulani ya watu wa nini transfer market.
Naam, naam, naam.
Timu inakutaka hawakuambii.
Kweli?
Okay.
Aha.
Imetokea sana timu inakutaka hawakuambii, wanakuja kukuambia mpaka wenye timu wanakupigia simu, mbona watu wako wanasema wewe wanataka pesa mingi hivyo?
Ndio. Ah ah.
Sasa unaona kuna watu hapa katikati wanaharibu vitu mingi sana
Okay.
Kweli hao tuta
na ambao hawako licensed, so inakuwa tena shida.
Naam, naam. Naam, naam, naam.
Imenikuta mara kama mbili.
Okay.
Sasa watu wako wanataka pesa mingi, si hatuwezi afford hiyo nini. Basi
Kwa hivyo watu transfer market wanaharibu vitu mingi sana tuseme.
transfer wengi sana na nashuku wengi wako licensed.
Okay.
Aha, kwa hivyo kinatakiwa kufanywe nguvu
Oh.
Kitu.
kazi iangaliwe jinsi ilivyo.
Kwa hivyo labda Saad Musa, kwa sababu ni kitu ambacho ukitoa roho, labda kufanyike kitu gani labda ambacho wewe kama professional umekuwa na muda mrefu kwenye Kenya Premier League na nini, national team ya South Sudan kwa ujumla, ambapo pia ni story kubwa ambayo nataka tuiongelee na mapana marefu.
Hiyo story bado hatujafika international.
Ndio sema maana kwa vipi sasa akimbie kwetu Kenya achezee wala Sudan. Hiyo ni story kubwa.
Kweli vipi?
So kuna kitu gani labda unahisi kifanyike labda kwa upande wako kama Saad Musa Mugabe kwa hiyo issue transfer marketing, labda serikali ichukue mkondo gani labda ukiangalia, sababu of course mmekaa wewe umecheza AFC Leopards, timu kubwa ya Kenya, baada ya Gor Mahia ni AFC Leopards, labda kuna kitu labda kwa mnakaa mnaongea pamoja na ofisi kuhusiana labda wachezaji wasaidike vipi kwa issue kama hizo kwamba zinatokea.
Hey. Hapo tu mambo ya transfers kidogo.
Ndio, transfer market sana sana inatokea kwa timu za taifa.
Ndio.
Sasa hizo timu za taifa ndio wanafaa waangalie sana watu wanafanya hivyo.
Okay.
Unajua juu unaweza cheza minutes fulani alafu transfer market wanasema hujacheza.
Okay.
So wa update status yako.
Oh, okay.
So unaona hapo pia ina
Oh, naam.
Inaleta shida.
juu sometimes sio mchezaji, si unakaa unaenda unaangalia transfer market yako iko aje.
Naam, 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 naam. Kweli kweli sana.
Value inafaa ipande.
Kweli sana.
Juu minutes ukicheza value inafaa ipande.
Ndio, nakuelewa sana.
Lakini unapata mwisho wa siku haipandi yani.
Okay.
Labda kuna mtu anaifanyia, si unajua tu binadamu sisi.
Nimeelewa sana.
Yeah.
Kwa hivyo kwenye historia tumefika wapi? Kwenye historia tumefika uko
Kwenye historia ndo tumeanza, hatujafika
Yeah.
City Stars.
mahali.
Yeah, City Stars.
Naam.
City Stars kapiga mwaka na nusu. Alafu kocha akaenda Thika United, kaenda Thika. Yaani career yangu City Stars Thika nilikuwa na blossom sana.
Okay.
Nilikuwa nacheza magame nini bila anything.
Magame. Sasa wakati huo ni Premier League already.
Hiyo ni Premier League.
Okay. Kwa hivyo timu yako ya kwanza Premier League City Stars.
City Stars, Thika United,
Sana.
Ndio.
alafu ndo nikakuja Leopards.
Okay.
Kweli kabisa.
Leopards sasa ndio mambo ikaanza kuwa mingi, lakini nashukuru Mungu. Leopards kapata mtoto wa kwanza, Leopards kaitwa national team.
Okay, mashallah. Naam, naam.
Yani kulikuwa na blessing in disguise, unajua.
Okay. Okay.
Though mambo ni mingi lakini kuna blessing ndani yake.
Na blessing fulani ilikam. So tuseme kiufupi AFC Leopards ndio jina lilienda juu sasa. Saad Musa Mugabe dunia nzima worldwide.
Alafu pia iko na fan base kubwa nini.
Okay, nimeelewa.
Kweli Ingwe.
Lakini kujijenga mpaka ukuje Ingwe ilichukua a lot of hard work nini, na consistency.
Kwa hivyo mambo mingi na nini.
Naam, labda tu hapo kabla hatujatoka hapo kwenye foundation ya history, labda kuna changamoto gani ambayo unaweza sema kwamba ukiangalia nyuma unaona hii changamoto hii imenifanya nikuwe mtu humble hivi, imenifanya yani kila siku naamka naenda pale field na toa yote, yani kuna ile tu changamoto moja ilikurudisha line.
Ndio. Naam, naam. Naam, naam. Sababu tunahisi kuna mtoto pia ama kuna mzazi anasikiza. So labda umueleze mzazi ama msikilizaji kwa ujumla aelewe ndio.
Sometimes unaona mom pia ana struggle.
Ndio.
Kuna mabro zako wanafaa wasome nini. So lazima tu ujitume.
Nakuelewa sana.
Alafu sasa kuna muda sasa nilikuwa napata shida. Napata injuries every time, siko consistent.
Okay. Okay.
Cheza game 5, game 10 uko nje za game.
Aha.
Okay.
Hizo game 5 utajituma, watu washangae huyu msee alikuwa wapi, lakini mwisho wa siku wewe unaumia tu.
Okay. Okay.
Unashangaa nimekuwa na injury mob sana AFC Leopards.
Okay.
Na siwezi laumu mtu ati labda mtu alikuwa ananifanyizia. Juu pali Mungu amenitoa mpaka pali amefikisha hapo, mimi nitaamini tu bado ni yeye
Mpaka amekufikisha ndio. Ndio.
Kweli.
ndio ananipatia hizi mtihani.
Okay.
Aha, kweli kabisa, lakini Saad, naona ningekukatizia hapo, lakini tukirudi tutakuwa tunaongelelea tukio la 2018 pale June ambapo unasema uliingia Thika United. Uliweza kuchelewa kuanza kucheza juu ya hamstring injury.
Naam, naam. Naam.
Unaona, kwa hivyo tukisema miezi miwili na hujacheza bado mchezo wako wa kwanza na ndio umeingia kwenye timu mpya. Kwa hivyo pale kuna mambo masaibu, maanake sasa hiyo umeshasema majeraha ni changamoto kubwa.
Kumaanisha ni masaibu ambayo Saad ameyapitia sana, injuries na nini ndio.
Kwa hivyo tukirudi baada ya kupata muhtasari, tutakuwa tukiongea naye kuhusu majeraha haya na tukiendeleza historia kuendelea mbele, na pia tukiangalia je, hizi football ya Kenya imefikia wapi.
Msikilizaji naam. Ndio.
Naam, studioni tunaye Abdalla Asad Musa Mugabe, one of our own.
Kenyan made, the only 40. Tunarudi baada ya kupata muhtasari wa saa 11. Endelea kutegea IQRAFM 95.0.
سلم نبيا ورسولا.